Spika, leo ile tuliona Mheshimiwa Spika, na mimi naambia Wakenya, kama kweli tunataka kukomboa Kenya na tumeamua kukomboa Kenya, tuache ile timu naiona inaungana tena ije kunyanyaza Wakenya. Kama tumeamua William Ruto naye aende, tuende na huyu ambaye anaitwa Maraga. Kama kweli tumeamua.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, Mheshimiwa Jea, huyu ni kutetea serikali kweli?
Mheshimiwa, lakini kama tumeamua Kidogo kidogo.
Haya, proceed.
Alafu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika nawe uwe neutral yako.
Proceed.
Mimi nimesema kama Mheshimiwa Spika, ile kitu najaribu kuuza hapa na mtakuja kunikumbuka.
Proceed.
Hakuna tofauti ya William Ruto na ile timu iko pale inataka kuchukua serikali. Ndio najaribu kusema. Lakini sababu Wakenya wamekataa Maraga, Ruto ni two term. Ndio nilikuwa nasema na uchukue vizuri wewe. Nimesema kama Wakenya, mimi nikisimama hapa nilisema nataka kiti ya urais. Hapa nikapigwa, oh, wewe una kitu. Wengine anasema hata hapa kizungu hujui. Wengine oh, sijui nini. Mheshimiwa Spika, nikasema haina neno. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hii. Sisi tulikuwa hapa. Tulikuwa hapa. Na hii mahesabu mnatupa, na juzi tumeonyesha mahesabu hapa Mheshimiwa Spika. Profesa anasimama hapa, profesa na kizungu yake hapa nyingi, anatuambia kura milioni 8. Milioni 8 natoka wapi? Na tulileta hapa registered na tukaangalia hapa kwa simu. Ikasema ni 5.8 registered voters Mheshimiwa Spika. Na tukaona ya kwamba ukiangalia election ambayo iliyopita 1.2 kutoka kura kutoka Mount Kenya, hapo tuwakeza wapige kura ikiwa Gachagua ni deputy president. Imagine leo hakuna rais, na mmetuambia uzuri. Hawana rais na hawana deputy. Yaani wao ni miujiza. Mheshimiwa Spika, raundi hii Mheshimiwa Spika, na nataka unisikize hii. Raundi hii ndio tutajua kura za Wakikuyu ni ngapi, za Mlima Kenya. Sitaki kutumia Wakikuyu. Raundi hii ndio tutajua mbivu na mbichi Mheshimiwa Spika.
Haya.
Hao watu wametumia jina tu wengi wengi na hakuna kitu Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, ile ukweli wa mambo. Kama kuna watu wamehangaisha hii nchi ni Uhuru Muigai Kenyatta Mheshimiwa Spika. Unataka kuniambia ndugu yangu Matiang'i, ati Matiang'i yuko pale na tunajua kina Uhuru Kenyatta, familia ya kina Uhuru Kenyatta. Nenda hapa Taita Taveta hapa. Uchukue gari. Unatembea mpaka unalala njiani.
Asante chama.
Na watu kuna maskuota Mheshimiwa Spika. Alafu unakuja kutuambia sasa hii ndio timu ya Uhuru Kenyatta mzuri anakuja kukomboa Kenya.
Kuna kitu.
Mheshimiwa Spika, huyu Rigathi Gachagua ambaye leo anasema my cousins Mheshimiwa Spika. Wakichukua serikali na William Ruto, CNN na ulimwengu mzima siku ya kwanza aliambia sisi Wakenya kwamba tufunge mishipi miaka 2 Wakenya tutateseka. Na akatoa sababu akasema Uhuru Kenyatta amelamba kila kitu, hatafanya ile kitu ya kwa Mheshimiwa Spika.
Very good. Hey. Very good.
Mheshimiwa Spika, ndio William Ruto anasema miaka 2 imeisha Mheshimiwa Spika. William Ruto anasema kwamba mimi serikali nilipata hakuna kitu bila Rigathi Gachagua alikwambia. Na William Ruto anasema saa hii mambo iko sawa, nimestabilize nchi. Ndio unaona ameanza kupunguza vitu. Saa hii amesema watu ambao wanalipwa kuanzia 30,000 kuja chini. Hakuna kulipa ushuru. Wewe unafikiria mama hapa akisikia hivyo na hii makofi mnapiga. Wale mama bidhaa zaidi ya 5,000 pale. Akisikia leo 3,000 imeongezwa kwa mshahara, unaniambia atapiga William Ruto?
Haya.
Atapiga William Ruto? Ni Wakenya wangapi ambao wanalipwa 30,000 kuja chini ambao hiyo 3,000 akipata mnanyinyi mnang'ang'ana hapa, hakuna kitu, hakuna kitu. Mheshimiwa Spika, acha niwaambie.
Chama, nimalizia.
Namalizia nikisema hivi Mheshimiwa Spika. Mungu atuweke hai. Mimi nasema tuombeane, Mungu atuweke hai. Tufike hiyo mwezi mwaka ujao. Si mwaka ujao. Na uzuri yule mtu amesema wacha bado wacha tuonane, nijue kama ni Kalonzo, tuonane moja kwa moja. Unajua haya tunajua ni nani? Tujue ni nani tunakutana naye Mheshimiwa Spika. Tuingie kwa ground Mheshimiwa Spika.
Tujue ni nani sasa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kidero.
Mimi katika vile naona mazingira ya binadamu sana sana wa Kenya, naona kuna kitu kimoja huwa wanachukia na huwa ni makosa makubwa. Huwa tukirudi katika mazingira yetu, nataka muniambie kama nchi haina miti kama inaitwaje? Hiyo nchi kama haina miti inaitwa ni jangwa.
Sababu nipotiane mfano kama huo ni huu. Ikiwa wewe utachukia bwenyenye aliyoko Kenya na wewe hata shilingi ya kwenda Mwembe Tayari huna, unategemea ile ya ule bwenyenye anunue gari uingie uende Mwembe Tayari, sioni utashika njia nzuri. Na huyu mheshimiwa aliyeko hapa saa hii tunaelekea wakati wa Ramadhani, naona kuna tende zinatoka Saudi Arabia. Kama hiyo upande wa Waislamu hakuna mwabonyenye, hiyo tende atafuata huko. Kwa hivyo kitu ina mtu anaitwa bwenyenye, tumuheshimu, tumuheshimu kabisa. Profesa siumi kimakosa.
Chukua swali kwa profesa. Umegusa Waislamu na tende.
Mimi maswala yangu ni mawili kwa mzee akisema maskini wafate bwenyenye. Mzee, hulioni la tajiri kulipa na maskini mshahara alasanjo lakini Oparanya. Wewe wasikiaje mtoto wako yavuta unga? Pili, swala la pili, mimi namshangaa mzee akisema Waislamu tende. Waislamu tende ni za bure na zapelekwa msikitini. Nyinyi ambao mwaleta vitabu vyenu vya Kristo hamulipi ushuru, vitu vyenu vya kanisa hamulipi ushuru. Huyu Muislamu mbona analipa ushuru kwa nini? Hana haki katika nchi.
Asante sana mheshimiwa. Na kujibu direct, mimi siko kwa dini.
Uko kwa dini, umetaja Uislamu.
Nimesema dini hata Uislamu tena zinatoka Saudi Arabia. Saudi Arabia nani analima? Ni tajiri, si maskini. Na wakati inapokuja hapa, yule tajiri habagui ni nani maskini wala tajiri. Ile kitu anataka niifikie mtu yoyote imsaidie. Shida iko wapi? Shida iko hapa. Sisi wenyewe upande wa serikali tungekuwa tunakosoa kwa nini serikali ama serikali tulionao inachagua watu wasio na maadili ya kusimamia raia. Hiyo ndio kitu tungekuwa tunauliza. Basi uulize rais aliyoko, kwa nini asirudi kwa drawing board?
Okay. Zimbabwe, naona nachukua maswali mawili kwa mpigo alafu ujibu malizie.
Nataka kuuliza mheshimiwa ambaye anamheshimu ni kama babangu. Yaani wakati ule mheshimiwa aliyekuwa hapa alikuwa anaongea juu ya matajiri, hakumaanisha yani matajiri ni wabaya, alimaanisha serikali unachukua wale watu wako na wadosi ambao wamepata mali nyingi, pale uchukua wale vijana wametoka shule wametoka kusoma. Wale wako na mali ndio wanaendelea kupata mali, maskini wakiendelea kuteseka. Hakumaanisha kana kwamba matajiri ni vibaya.
Chukua mwisho, chukua mwisho.
Sawa.
Chukua mwisho, chukua mwisho.
Senior, mimi namuita senior huyo maana amenilea mimi. Nasema hivi, mimi nitapotaja bwenyenye sana sana katika bunge la Senate hili, huwa namaanisha ni bwenyenye wa kisiasa. Tumeelewana eh? Sisemi hawa mabwenyenye wa kusaidia watu. Hawa wa kusaidia watu ni wengine tofauti na hawa wa kisiasa. Na hawa pia sikuwazungumza vibaya, nimesema tu nafasi ya vijana wamepewa wale mabwenyenye ambao wameshatajirika, wamekuwa mabilionea.
Mimi nakuelewa sana bila kuja swali namna hiyo. Lakini unaposema bwenyenye, hana rangi nyeupe wala nyekundu wala nyeusi, yeye ni bwenyenye na mpaka tumheshimu. Ile kitu nauliza, huyu bwenyenye anapopewa kazi asimamie raia, ana maadili mema, na huwa tunachagua maadili ama tunachagua bwenyenye? Hapo ndio tujiulize sisi raia, na hapo ndio tunakosea wakati tunapoenda kuchagua kwenda kwa debe, mpaka tuangalie yule tunayechagua huwa uko upande wa raia ama iko kwa kundi binafsi. Mimi hapo nirudi kwa serikali. Mimi serikali nilichagua, na bado kuna wakati mzuri wa kujirekebisha. Ni serikali tuliyonayo irudi kwa drawing board. Yoyote hasaidii serikali kuendeleza maendeleo ya nchi anyimwe kazi. Na sio serikali peke yake, hata wabunge tulionao, kwa sababu pesa wanazo, lakini ndio naona kwa sababu hatuchagui mwenye maadili mema, ndio naona tunachagua mtu badala ya kukaa Mombasa anakaa Nairobi, badala ya kuleta maendeleo Mombasa anaenda kujenga manyumba Nairobi. Na hiyo nyote watu wa Senate, hiyo kitu tunajua. Nirudi kwa mada ya Masai. Masai, usiwe na wasiwasi mheshimiwa Masai. Sisi tunaitwa jamii ya Mount Kenya, na wakati tunapofanya biashara zetu hakuna kiongozi hata Gachagua haji kusaidia kwa biashara yangu. Ile kitu nahitaji kwake ni mazingira mema ninapofanya kazi pamoja.
Ni mazingira mema. Kwa hivyo wanapokaa kwa hema, Summarize.
Summarize, summarize, summarize.
Wanapokaa kwa hema, wachague Kalonzo, Matiang'i na Natembeya. Tunajua katika serikali wakipata viti ni vingi. Hatutaangalia hadi tumepata vice ama nini. Ile kitu tutakaa, tutaangalia masilahi yetu ya kazi itaboreshwa kivipi. Lakini zaidi ya hapo hati ni kiti kikubwa nini? Kwa sababu hata kuna mfano mzuri. ODM huko sehemu za Mheshimiwa Hussein wana mawaziri. Ni kitu gani inasababisha watoto wanakaa chini ya miti? Hapa Kilifi watoto wanasoma chini ya miti. Ni kitu gani inasababisha? Ni hiyo hiyo kukimbilia viti vikubwa bila manufaa ya wananchi. Ninamalizia hapo.
Asante bwana nini.